Okay, kwa mara nyingine tena tunakutana ndani ya Aje Media Group. Kikubwa zaidi ni kusubscribe, kulike na kushare na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu. And of course, jana nilikuletea taarifa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea pale nchini Marekani kuhusiana na rapper P Diddy, ambapo nilikutaarifu kuhusiana na taarifa yake kukamatwa na jeshi la polisi FBI pale jijini New York na kushikiliwa na jeshi la polisi kuhusiana na kesi ambazo zinamkabili ambazo anatuhumiwa kwamba ni biashara haramu ya ngono, lakini pia na vitu kama hivyo. Sasa huu ni mwendelezo wa kile ambacho kinaendelea kuhusiana na rapa huyo wa Marekani. Kitu ambacho ningependa kukufahamisha sana kuhusiana na rapa na mfanyabiashara Diddy, imeripotiwa tena kwamba amenyimwa dhamana baada ya kudai kuwa hana hatia katika mashtaka ya kingono yanayomkabili na hivyo ataendelea kubaki rumande hadi pale kesi yake itakapoanza kusikilizwa. So imeelezwa kuwa Diddy alitoa ofa ya dola milioni 50, ni sasa na shilingi bilioni 136 hivi na zaidi, na kusalimisha pasipoti yake ili atolewe dhamana, lakini ombi hilo lilipingwa chini ya jaji wa mahakama ya Manhattan. Lakini kwenye ofa ya dhamana hiyo pia Diddy aliweka nyumba yake ya Miami yenye thamani ya dola milioni 48 pamoja na dola milioni 2 ili kukamilisha kiasi alichotaja kukitoa. So kitu ambacho kinaendelea pia, waendesha mashtaka waligoma kuachiwa kwa Diddy wakidai kuwa ni hatari kwa jamii. Nikukumbushe tu kwamba jana rapa huyo aliripotiwa kukamatwa na maafisa wa usalama pale New York, sehemu ya uchunguzi wa kesi zilizofunguliwa dhidi yake kama vile kuwatumikisha mabinti wadogo kingono, udhalilishaji na kadhalika. Lakini ndani ya hilo hilo kuhusiana na rapa P Diddy, bado uchunguzi kama nilivyokuambia unaendelea. So taarifa zinaendelea kutoka nyingi kuhusiana na rapa huyu, tukisikia hiyo kuhusiana na kunyimwa dhamana na vitu kama hivyo. Lakini kuna taarifa ambayo imetoka pia kuhusiana na rapa huyu, kitu ambacho kimewashtua watu wengi sana, lakini pia mashabiki wa mziki wa rapa P Diddy, si ndio? Sasa taarifa mpya ni kwamba chupa za mafuta ya watoto zaidi ya 1000 na vilainishi vilikutwa na maafisa wa usalama wakati wa upekuzi uliofanyika mapema mwezi Machi mwaka huu nyumbani kwa rapa Diddy mjini Los Angeles na Miami. Kama unakumbuka, Machi mwaka huu polisi walimvamia mijengo ya P Diddy ya Miami na Los Angeles kama sehemu ya uchunguzi wa kesi za unyanyasaji wa kingono na kubaini kamera za siri zilizofichwa kwenye nyumba ya rapa huyo. Sasa rapa Diddy amefunguliwa mashtaka mapya hii leo baada ya kukamatwa mjini New York na maafisa wa usalama FBI kwa kesi za madawa ya kulevya, kusafirisha mabinti wenye umri mdogo kingono, lakini pia kukutwa na silaha, yani bunduki. Hata hivyo, mwanasheria wake Mark ameibuka na kujibu kuwa Diddy hana hatia katika mashtaka hayo. Kwa hiyo ni vile vitu ambavyo vimeendelea kutokea pale nchini Marekani kuhusiana na rapa huyu P Diddy, lakini pia ni vitu ambavyo tuendelee kutegemea, pengine uchunguzi ukiendelea kufanyika vitaendelea kutokea vingi zaidi, na kipi kitajulikana kwamba P Diddy ana mashtaka au ni mtuhumiwa au namna fulani tu hivi imekaa kuchafua jina lake. Kwa hiyo tuendelee kusikilizia kitu gani hasa ambacho kitaendelea, na sisi Aje Media Group tutahakikisha kwamba kile ambacho kinatokea tunaendelea kukujulisha kuhusiana na rapa huyu. Mimi wananiita Ian Charles Chumo, kiniita hivyo utakuja kosea. Hii ni Aje Media Group. Kwenye mitandao ya kijamii unatupata Facebook, Instagram, TikTok, unatupata kama Aje Media Group. Kikubwa zaidi usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.